Twende Manyara, vurugu zimetokea katikati ya mchezo uliozikutanisha timu ya Stand FC ya mjini Babati na Mrara FC baada ya mashabiki wa Stand FC ya Babati kuingia uwanjani wakati mchezo unaendelea, huku wakimzonga zonga mwamuzi na kudai kuwa anaipendelea timu ya Mrara FC. Sport Lady Helen Kawiche anakuja na taarifa zaidi kutoka Manyara.
Katika mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Kwaraa hapa mjini Babati, mzozo uliibuka kutoka kwa mashabiki wa timu ya Stand FC ya Babati kuingia uwanjani na kuanza kumlalamikia mwamuzi kuwa anaipendelea timu ya Mrara FC ambayo ilipata magoli 4-1 dhidi ya Stand FC. Hata hivyo, mashabiki wamekitupia lawama chama cha mpira wa miguu wilaya Babati BDFA na kusema kwamba timu yao imejiondoa kwenye michuano hiyo.
Kama Babati Stand Football Club tunasema kwa matokeo haya sawa, ambayo hatujayakubali sisi kama timu, sisi tumeamua kujitoa kwa sababu tunacheza kama furaha. Hapawezi kuwa na mafanikio kabisa, kwa sababu kila mtu atalalamika, labda uongozi uvunjwe wa BDFA.
Hii timu ya Mrara kiongozi wake mwenyekiti wenyewe wa Fati ni kiongozi wa hiyo timu ya Mrara. Kwa hiyo lazima marefa ile wanaona kama watanyimwa hela yao, wameona wapendelee Mrara.
Mrara, refa Mrara,
Viongozi Mrara, timu ya kwao, waandaaji wa michuano sisi ndio
Mrara, lazima anasema sio goli, lazima anasema sio goli,
wa michuano refa anaweka goli.
Tunataka ili Unasikia? Alazo yote Babati ivunjike. Maana yake viongozi wenyewe wao wa timu zao ndani humu humu, wanapokutana timu pinzani ambapo ni kali, huwa wanaifanyaje? Wanaiua ile timu na wanapanga matokeo.
Azam Sports ikautafuta uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilayani Babati BDFA ili kuzungumzia kuhusu malalamiko ya mashabiki wa timu ya Stand FC ya Babati.
Kiongozi yoyote anachaguliwa kutokana na timu. Lazima uwe kwenye familia ya mpira ndio uchaguliwe kuongoza mpira. Vinginevyo huwezi kuwa kiongozi wa mpira. Sasa aliyekuwa anachezesha pale ni mareferees wetu wa Babati na sio BDFA. Sasa anayesema hayo ni utashi wake, labda siwezi kumzungumzia, lakini nadhani ni utashi wake. Kilichofanyika pale hakuna BDFA ilichokifanya, ni referee ndio kalikubali goli na sio BDFA.
Michuano maalum ya ligi ya Lake Babati Cup Rafiki Wildlife Foundation inaendelea katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati. Lengo la michuano hiyo ni kuhamasisha jamii kutunza na kuhifadhi ziwa Babati. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.